Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema serikali imesikia kilio cha watumiaji wa barabara kuu ya Tanzam kutokea Ruaha Mbuyuni hususan eneo la Mlima Kitonga ambalo lina urefu wa kilomita 7.6 na kwamba inakwenda kutoa suluhisho. Suluhisho hilo linatokana na ukweli kwamba tayari wataalamu wamewasilisha mapendekezo ya muda mfupi na muda mrefu ambayo yatafanyiwa kazi na hivyo kuwajibu kwa watumiaji wa barabara hiyo. Eneo hilo la Mlima Kitonga ambalo limekuwa kero kubwa kutokana na kuwepo kwa mlima mkali ambalo husababisha foleni kubwa tena kwa muda mrefu, lakini pia ajali za magari ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo la Mlima Kitonga. Bashungwa amesema kuwa serikali itatumia shilingi bilioni 6.4 kuipanua barabara hiyo ikiwa ni makadirio ya utekelezaji wake katika mpango mfupi. Waziri huyo amesema hayo siku ya leo mkoani Iringa wakati alipofika eneo hilo na kupata taarifa ya wataalamu kutoka kwa wakala wa barabara yani TANROADS. Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Kwa habari nyinginezo endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifali kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.